KASACO TV, we make it happen.
Yes, ndugu mtazamaji, kama unavyotutazama kuanzia muda huu mpaka pale tutasema bye bye. Ila kuna foleni ya watu mimi sielewi. Na pia kuna watoto fulani fulani natuona hapa. Unaelewa? Kuna watoto fulani natuona hapa. Mwisho wa siku sielewi. Alafu kuna huyu baba yao Rafa, huyu anapita. Rafa anapita huyu hapo. Baba wa mababa, baba wa fujo. Zaleo, mwanangu njoo. Popoa. Mwisho wa siku nimekutana na tutoto fulani hivi tumependeza kidesign fulani. Nyie njoni. Mnataka pipi au? Mambo.
Po.
Uko poa?
Eh.
Uko poa kabisa?
Eh.
Mambo.
Ongea, ongea, ongea.
Po.
Uko sawa?
Ah.
Unaitwa nani?
Mbanga.
Unaitwa nani?
Mbanga.
Mbanga. Ndio jina lako? Wewe je?
Flavia.
Flavia. Hongera. Na wewe?
Nene.
Unaitwa Nene?
Eh.
Huyu hapa nani yenu?
Anko. Anko.
Anko, ni anko ndo amependeza na nyie. Hivi anko alivyowaambia mnakuja aliwaambia mnakuja kufanya nini?
Nakuwa kushikiwa mapicha.
Mnakuja kuchukua picha.
Eh.
Na nyie mnapenda kuchukua picha.
Eh.
Kabisa.
Eh.
Anko wenu anaitwa nani?
Useni.
Anko Hussein. Haya basi tuishi na Hussein. Nimeshaona watoto wamewaka hapo ndio wanajua kujibu. Mpaka mwenyewe nimefurahi na yani mpaka nakufa. Mambo vipi?
Poa.
Salama upo?
Ah, fresh kabisa.
Anko Hussein.
Ndio.
Anko.
Nakwambia ni hatari.
Kama anko. Namaliza nakuja.
Ah, ni hatari.
Kama anko, mambo vipi?
Poa.
Usalama upo?
Usalama upo kabisa.
Hivi umewaleta watoto huku, madhara ya watoto ama madhara kusema kwamba nimekuja na watoto huku naweza katokea la kutokea, wewe ulioni kabisa?
Ah, hakuna ambalo nitaweza likatokea kwao.
Yaani upo Bennett na watoto.
Mapema sana.
Sasa wewe unatarajia lini kuwa na watoto kama hawa?
Ah, hawa ni watoto wa kutoka nao. Unajua tena watoto wanajua kuvaa, wanapendeza.
Okay.
Ah,
Wanaishi umri kabisa.
Wanaishi gumu kabisa kambi.
Village gani?
Ah, wanaishi zone ya pili kule H ya pili.
Kule H ya pili.
Ndiyo.
Ila niseme ongea kwa sababu umejua kuwavalisha. Yaani wamevaa mpaka wakapendeza.
Ah, watoto wanavaa kweli na so mara yao ya kwanza na yani labda yani sijui nisemeje.
Lakini wanavaa kinyamwezi.
Hawana shaka. Vizuri sana kabisa. Na so mara yao ya kwanza na labda washangae eti tumeona watu wengi kwa sababu so mara yao ya kwanza kuja kwenye watu wengi, washaenda kwenye ukumbi nyingi kusherekea, hawashangai. Kwanza wanasema eti mbona huku yani watu wako vurugu vurugu, washazoea sehemu za kutulia nini, si unajua tena.
Unakaa kwenye siti nini? Oh, jamani. Unajua nini hawa watoto wanaishi Kinyamwezi? Hivi mara ya kwanza nyinyi watoto, mara ya kwanza anko wenu aliwapeleka wapi?
Valentine Day.
Valentine Day ya wapi?
Ya huku.
Ya huku.
Eh.
Hakuna sehemu nyingine ambayo ashawahi kuwapeleka?
Eh.
Hakuna sehemu nyingine mshawahi kuenda?
Shaga.
Mshagaenda sana?
Up.
Kama wapi?
Kulocation.
Hawa watoto wameabudu location sijawahi kuona. Unaelewa mwanangu wa faida. Niseme asante.
Ah, poa sana.
Hapo mmeua sana.
Ah, nakwambia ni yetu sote kabisa.
Valentine Day ni yenu nyote. Okay, niseme asante kwa wewe ambao unaangalia muda huu mpaka pale ambapo tunaenda bye bye. Mimi naitwa Shanti Mama Brandi. Sijui ni 28 tena. Sijui ni 28 jamani. Hapa kuna director ambaye amechukua jiko siku mbili tatu, lakini nimemwona kazini yupo peke yake. Wai Zodoni.
Imeenda hiyo.
Director mambo.
Fresh.
Salama upo?
Niko poa.
Jina lako nani vile?
Picha ni hapa.
Pichen.
Yeah.
Fulani.
Boy from Alexander TV.
Okay. Mwisho wa siku Pichen nilikuona unaposti ndoa njema. Wamekuposti sana wana. Alafu mwisho wa siku nimekuona umekuja kazini alafu umekuja peke yako.
Hapa nilikuja kama kikazi, kama ni kutoka na kapongo nilitoka, tulikuwa location kule juu, sikuja naye huko. Yeah.
Ukuja naye huko?
Yeah.
Anaitwa nani?
Anaitwa Lactiza.
Mbona jina ngumu mpaka naogopa hata kuongea.
Yeah, ndo majina yake. Yeah.
Hivi ule demu, hivi ulikuwa na takriban kama miezi mingapi mlikuwa kwenye mahusiano?
Kama mwezi mmoja, miezi miwili.
Mwezi mmoja, mwezi miwili ukachukua jiko.
Yeah.
Wewe.
Yeah.
Huku kawa kawa.
Ah, sina muda wa kupoteza.
Unajua ndiye alikuwa anakuambia
Achana na Andrew mambo mengi.
Okay, tuseme mwisho wa siku ule jamaa pale alikuja na mimba ama alikuja tu from nowhere? Amekuja kama alivyokuja.
Mtajua kama amekuja na mimba au amekuja bure, maana mimba siku zote inaenda mbele, haiendi nyumba. Kwa hiyo mtajua. Yeah.
Okay. Lakini umesema umepigwa picha wapi?
Ha?
Umepiga picha wapi?
Tulikuwa location maeneo ya Bunagana kule.
Yaani ulishinda kuja huku ili madam zako wasimuone mpaka ufanye naye Bunagana.
Hamna, kuna mambo tulikuwa kuja naye, sema alibanwa, aliitwa nyumbani kule ndo akarudi.
Director huyu shooter huyu wa Alexander TV huyu ameshaanza kumchiti mke wake. Wakati mke wake ana kama ka wiki kamoja tu, ka wiki kamoja unaanza kumchiti.
Hamna, amebanwa na mambo fulani nyumbani.
Kwa tumeona kapo nyingi zinapendeza, kwa nini wewe usije na kapo?
Nilikuwa naye, sema hata picha mtaziona. Nilikuwa naye, sema kabanwa na mambo fulani ndo akarudi nyumbani.
Hivi pozi gani ambayo ulipiga mwenyewe ukafurahi?
Mapozi ya mahaba tu, si unajua tena.
Kama gani? Toa mfano hata kwenye hii mic.
Mtaziona msijali, mtaziona nimeshika picha.
Mwanangu anasikia aibu. Si unajua hii bado ni papa Muya. Eti kwa nasikia aibu.
Ajabu.
Mwaga sombe na kapo yake, mwaga sombe na kapo yake. Mwaga sombe na kapo yake jamani. Osh. Mwaga sombe, mwaga sombe. Mwaga sombe njoo huku, njoo huku, njoo. Nimekuona unavizia mtoto wa watu pale. Wewe upo na kapo.
Hamna sana na kapo.
Kwa nini? Njoo huku, njoo huku, njoo huku, njoo. Hauna kapo kwa nini?
Kwa nini? Ah, sijasikia tu. Unajua niko na mke wala na mke ni bado mzazi bana, si unajua tena.
Ana mke, mke bado ni mzazi, ni mzazi wa wiki moja.
Hamna mwezi hivi.
Mwezi ndo anashinda kutembea ile kutembea hivi aje mpaka kuja kwako.
Hamna, sijajisikia tu kumleta huko.
Ila nyinyi TV yenu nyote naona mna cheat.
Tushaingia location, tukashikwa picha, tutaposti baadaye, imetosha.
Unaona wanatuambia tu kitu cha eti wameshika picha. Ndio vitu wanavyotuletea viswahili vyao eti wameshika picha. Unaona nyinyi wawili na picha inatudanganya.
Hamna, tujawadanganya. Yaani ndio serious kabisa.
Naona upo serious na kazi.
Ya, tupo serious na tunapambana.
Okay, niseme asante kwa muda wako.
Asante sana.
Okay. Ungeonyesha na hii customer yako.
Sasa ishapita hapo mshikaji wangu.